Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikiangalia kwa kinamna moja ama nyingine, kama Young Africans watakuwa wamefamilia kweli kweli kuelekea katika msimu ujao wa 2024 2025, basi ni msimu ambao tunatarajia kwenda kuona ukubwa wa klabu ya soka wa Young Africans. Kama nilivyokwisha kukwambia, kikosi ambacho Mwalimu Gamondi anakwenda kukitengeneza msimu huu, mimi nadhani kitakuwa ni kikosi cha magoli mengi. Unajua Yanga ambao msimu umekwisha kumalizika ama msimu ambayo imekwisha kumalizika takriban misimu mingi kweli kweli, ambayo Young Africans hatujawahi kuona Yanga yenye mvuto ya kina namna moja ama nyingine, lakini tumekwisha kuwahi kuiona Yanga ambayo ina walimu wengi, ina maelekezo mengi, lakini hatujawahi kugundua ile nature ya Young Africans katika msimu wao. The same kwa pia ndani ya Simba, ameondoka mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama. Tulikuwa tunaishuhudia kwamba Simba alikuwa na mpira biriani ambao ulikuwa ukichezwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbuka kwamba ndani ya mpira biriani wa misimu minne ambayo Simba walikuwa wakiifanya ni kuwepo kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye ndiye alikuwa key supplier wa mali zote za wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii ameondoka, amekwenda kunako klabu ya soka Young Africans. Unadhani ni kipi ambacho atakachokwenda kutengeneza akiwa na mahasimu wake wapya klabu ya soka Young Africans? Kitu gani ambacho unachokihisi unafikiri ni kipi haswa ambacho Triple C atakwenda kukiaffordable kutokea kila alichoweza kuwapa Young Africans, lakini pia vile vile ambacho alishawahi kuwapa Simba atakwenda kuwapa Young Africans? Hivi ni vitu ambavyo kwa akili tu ya kawaida ama kwa akili ya haraka haraka huwezi kukaa chini na ukawa unafikiria kwamba pengine labda tukitarajie kutoka kukiona hiki, kukiona hiki, kukiona hiki. We can expect a lot of things about the products of Clatous Chota Chama to Young Africans. Itaendelea kusalia ile ile kama aliweza kuwasaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mimi na imani ya kwamba kama aliweza kufanya makubwa akiwa na Simba, basi brothers, guys, brothers and sisters, the same, mimi na imani ya kwamba atakwenda kukifanya akiwa na klabu ya soka ya Young Africans. Kikubwa ni sisi tu wenyewe kuamini ya kwamba Clatous Chota Chama bado yupo sana na ataitumikia Young Africans. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitu kikubwa ambacho tunachokiexpect kutoka kwao ni maingizo ya wachezaji ambao wapo ndani ya uongozi wa Simba na tayari ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kitu ambacho anachokihitaji, kitu kikubwa ambacho tunachokihitaji kwenda kukiprove ama kuwa affordable kwa hawa wachezaji ni kuenda kuonesha thamani na kuipambania nembo ya Simba Sports Club. Ndicho kitu ambacho mimi nachokidhani kwa upande wangu mimi nakiona ni kitu ambacho kinaweza kikaja kikawa kizuri kwa upande wangu mimi. Lakini yote kwa yote, 9, 10, twende tukashuhudie mpira uliokuwa mzuri, mpira wa burudani, mpira wenye thamani ndani yake. Tutashuhudia hiyo yote tarehe 3 katika Simba Day, lakini pia vile vile tutashuhudia tarehe 4 katika kilele cha siku ya wananchi. Mimi nikiwa kama Mtanzania sina dini yoyote, lakini no, dini ninayo, lakini sina timu yoyote ile. Mimi nakwenda kuangalia mpira siku ya tarehe 3 inshallah, panapo majaliwa nitakuwepo katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia burudani kutoka kwa Simba. Then Alhamisi pia, then siku ya tarehe 4 nitakuwepo pia katika kushuhudia kilele cha wiki ya wananchi katika mchezo wao. Lakini pia vile vile tusisahau, hatujajua wana Azam Complex Chamazi watakuja na ile kubwa kuliko ama ni kitu gani ambacho surprise wametuandalia kuelekea katika msimu huu. Yote kwa yote, tunataka kuona vilabu hivi vikipiga hatua ya mpira wa miguu katika ardhi ya Tanzania na pia wakihakikisha basi ligi yetu inafika haya kuliko hapa tulipokuwepo. Tunashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, ni kweli, lakini tunabidi tuoneshe thamani ya ligi namba 5 yenye ubora barani Afrika. Thamani ya namna gani? Ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupigana vita pamoja na timu kubwa kama Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Esperance de Tunis, pamoja na timu zinginezo zingine za falme za Kiarabu. Twende tukaweze kutunisha nao misuli kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kunyasa saini za kandarasi za wachezaji. Hiyo ndio tunapokuwa tumepiga hatua katika michuano mikubwa na tunakuwa tunaonesha ule uimara wa ligi namba 5 yenye ubora barani Afrika. Tusiishie tu kwenda Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, tunakwenda tu kuchukua wachezaji wa kawaida alafu then tunawaleta. No, inabidi sasa tuanze Kuingia katika falme za Kiarabu, tukapigane nao, tukashindane nao kwa namna moja ama nyingine, then tukishamaliza sasa ndo tunarejea kwenye zile falme za Kiarabu, tunakwenda kushindana nazo, kuangalia ni competitive ya namna gani ambayo tutakayo kwenda kuionyesha kwa ajili ya kuhakikisha tunaonesha msimu mzuri na ligi bora yenye namba 5 barani Afrika. Tunajivunia kuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kutokana na wachezaji wazuri tuliokuwa nao pamoja na timu yetu ya taifa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, michuano mbalimbali. Lakini sio hilo tu, hata ligi zetu pia na zenyewe timu zetu zinapokuwa zikipiga hatua kwenye michuano mikubwa, basi na sisi pia tunakuwa tunaongeza ile thamani ya ligi bora namba 5 barani Afrika. Sina mengi, endelea kunisikiliza na kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, nenda basi ukawa subscribe hawa Azam Fans TV, uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusiana na klabu ya soka ya Azam Football Club. Respective, ciao.
Time.
Niambie sasa nianze.
Anza.
Kwa sajili ambazo zimefanywa ndani ya vilabu vyetu vingi, hususan tukiangalia klabu ya soka ya Azam FC, maingizo takriban wachezaji 7 ambao wamesajiliwa. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na kwenda kuwaprove kwamba kile ambacho kocha Yusuf Dabo ameweza kuwaamini wachezaji hawa na kuhakikisha basi msimu unaokuja anakwenda kuwatumia. Ukimwangalia tunaona urejesho ambao umefanyika kwa kupitia mchezaji wa Azam Football Club, si mwingine ni Tepsi Evans, ametoka kunako klabu ya soka ya Kino Boys KMC na amerejea ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club, alikuwa kule kwa mkopo. Lakini pia vile vile angalia kwa uwekezaji ambao pia mwingine umefanywa, nenda kama angalia mchezaji kama Meza TS, wote tayari wamekwisha kutua. Kuna romance nyingi zilikuwa zikimhusisha Faisal Salum Abdallah Feitoto, na hapo kesho tunatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zimamoto kunako majira ya saa 10. Lakini pia vile vile ukienda kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, sajili ambazo walizofanya ni sajili kubwa, sajili zenye umuhimu na sajili zenye mashiko makubwa ndani yake. Ukiangalia performance waliokuwa nayo this season, wameonyesha performance nzuri mpaka wameweza kumaliza wakiwa na pointi 81 katika msimu uliokwisha kumalizika. Wamekwenda kufanya marekebisho madogo madogo kwa ajili ya kuhakikisha basi msimu unaokwenda kumalizika wanafanya performance kubwa kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha basi wanafanya vizuri kuelekea katika michuano ya kimataifa. Njoo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, we didn't see but they just do a lot of incoming of the players. Hiki ndicho ambacho tunachoweza kukiona, a lot of players they just come into Simba. What do we expect from them is just to them to achieve the same product that they have shown to their owner team, that Simba they just convinced to them until they registered to Simba Sports Club. Hicho ndio kitu ambacho tunachokitarajia tukione kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Yote kwa yote, saili ambazo zimefanywa na vilabu vya Simba, Yanga, Azam pamoja na vilabu vingine ni kuhakikisha basi ya kwamba kitu kikubwa tunachokwenda kukitarajia msimu wa kwenda kumalizika 2024 2025 ni ubora wa vilabu vyote na kwenda kutuonesha ligi ambayo iko bora na ligi yenye mashiko ndani yake. Ndicho kitu ambacho kwa upande wangu nakidhani kinaweza kikawa bora kwa upande wangu mimi. Lakini ukirudi pia vile vile ukiangalia performance na uwezo mkubwa ambao wameufanya vilabu hivi katika draw ambayo inaenda kuchezeshwa hii leo.